Niende moja kwa moja kwenye neno. Leo nitazungumza juu ya uhusika katika dunia nzima, ulimwengu mzima, Wakristo wote wanaabudu siku ya leo ambayo ni Ijumaa Kuu. Haleluya. Kwa hiyo nitaiongelea kwa sehemu kidogo, kisha baba yetu atapaa. Haleluya. Kwa hiyo naomba tufungue Biblia zetu, na msomaji wangu mzuri anaweza akanisomea kile kitabu cha Yohana 19.
Amina.
Na kama una dayari andika. Mwalimu amesimama. Mwambie jirani yako mwalimu amesimama.
Mwalimu amesimama.
Haleluya.
Amina.
Karibu nisomee
Kitabu cha Yohana ngapi?
mstari wa 19.
Yohana 19.
Anza mstari wa kwanza.
Naanza mstari wa kwanza.
Haleluya.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Karibu.
Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu
Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu, akampiga mijeledi,
akampiga mijeledi, na askari wakasokota taji ya miba
na askari wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani,
wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau,
wakamvika vazi la zambarau,
wakawa wakimwendea wakisema,
wakawa wakimwendea wakisema, Salamu, mfalme wa Wayahudi.
"Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakawapiga makofi.
Wakampiga makofi.
Kisha Pilato akatokea tena nje,
Kisha Pilato akatokea tena nje, akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu, mpate kufahamu ya kuwa mimi Pilato sioni hatia yoyote kwake.
akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu, mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndipo Yesu alipotoka nje,
Ndipo Yesu alipotoka nje
naye amevaa lile taji ya miba
akiwa amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
na lile vazi la zambarau. Pilato akamwambia,
Pilato akamwambia, tazama, mtu huyu.
tazama mtu huyu. Basi wale wakuu wa makuhani
Basi wale wakuu wa makuhani
nao watumishi walipomwona,
nao watumishi walipomuona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia, mtwaeni nyinyi basi
mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
mkamsulubishe, kwa kuwa mimi sioni hatia kwa mtu huyu.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Basi Pilato aliposikia
Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa,
neno hilo, akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile Praetorio,
akaingia tena ndani ya ile Pretorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi?
akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu akumpa jibu lolote.
Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Basi Pilato akamwambia,
Basi Pilato akamwambia, usemi nami?
usemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka
Hujui ya kuwa mimi Pilato ninayo mamlaka ya kukufungua, na mimi Pilato ninayo mamlaka ya kukusulubisha.
ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha. Yesu akajibu,
Yesu akamjibu Pilato, wewe ungekuwa na huo uwezo, ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingelipewa kutoka juu.
wewe ungekuwa na mamlaka yoyote, ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mkononi mwako
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Mstari wa 12.
Ehe.
Tangu hapo Pilato
Tangu hapo Pilato akatafuta namna ya kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake.
akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanye kuwa mfalme.
Kila mtu anayejifanya Kuwa mfalme Humfitini Kaisari.
Umfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo,
Basi Pilato aliposikia hayo maneno, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha.
akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Nayo ilikuwa maandalio
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, Yapata saa 6.
ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Akawaambia Wayahudi, tazama Mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele,
Basi wale watu wakapiga kelele, mwondosheni, msulubishe.
mwondosheni, mwondosheni, msulubishe, Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu,
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme Ila Kaisari.
sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtia mkononi mwao,
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao Ili asulubiwe.
ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali,
Nao wakampokea Yesu, akatoka hali,
akijichukulia msalaba wake,
akijichukulia msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Haleluya.
Amina.
Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako.
Amina.
Zungumza nasi sasa, tupate kuelewa maana ya neno lako.
Amina. Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Tunaona ukisoma inakuwa kama hadithi.
Amina.
Na ukisoma inaleta ladha fulani.
Amina.
Na ukisoma katika roho kuna wakati kuna huzuni inaingia kwenye maisha yako.
Amina.
Sasa leo ndio siku ile muhimu ambao maneno haya yametimia kwetu.
Amina.
Tunapoleta taarifa hizi, tunapoleta habari hizi, tunapokueleza juu ya Kristo Yesu, tunamaanisha siku kuu ambayo ni siku ya Pasaka.
Amina.
Hamna siku kuu kwenye maisha yako ya kusherekea kama siku kuu ya Pasaka.
Amina mama.
Yaani Jumapili ni siku ya tofauti kwetu.
Amina.
Jumapili tunapaswa kucelebrate. Haleluya.
Amina.
Yaani naliongea kwa lugha nyingine ili uelewe kwamba umaana wa kusherekea ni siku gani? Ni siku ile ya Pasaka.
Amina.
Kwa nini Pasaka? Ni kwa sababu ni siku special ya mimi kutolewa mahali pa chini kuketishwa na wakuu. Ni mahali pa kutolewa mahali ulipokwama ambapo huoni tumaini.
Amina.
Ni mahali ambapo tumetolewa tukiwa tumezaraulika.
Amina.
Tulikuwa hatufai. Tulikuwa hatuonekani.
Ndio.
Tulikuwa tuna dhambi, lakini Pasaka imesababisha sisi kumjua Mungu kweli kweli.
Amina.
Na tuko hapa kwa sababu ya tukio la leo.
Amina.
Tunamwabudu Mungu katika roho kwa sababu ya tukio la leo.
Amina.
Maana bila tukio la leo tungelikuwa tuko kule nje. Alafu haruhusiwi mtu yoyote kuingia mahali hapa. Kwa sababu ni patakatifu pa patakatifu.
Amina. Oh, yes.
Lakini Yesu ameondoa hivyo viambaza vyote. Akasema mtaniabudu tena nje, bali mtaniabudu mimi katika roho na kweli. Ndio maana siku ya leo huwa naipa saluti.
Amina. Oh, yes.
Na siku ya leo huwa nasimama kijasiri. Na siku ya leo naweza kumtangaza Yesu kweli kweli.
Yes, mama.
Na siku ya leo huwaga maneno yangu yanakuaga ya nguvu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema tu natamani ningepata ile sauti ya baba. Haleluya.
Amina.
Lakini hii pia ni sauti. Haleluya.
Amina.
Sauti yenye upako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo tunaposoma maandiko haya, leo ndio yametimia kwetu.
Amina.
Leo ndio tumekwenda kukombolewa.
Amina.
Leo ndio tumekwenda kuondolewa. Kama ulikuwa na dhambi, anza kujiona ya kwamba zile zilikuwa ni dhambi, lakini sasa Kristo amekwisha kufa kwa ajili yako.
Amina. Amina, amina.
Amekwisha kufa kwa ajili ya kile ambacho unakiona hakifai kwako.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Leo nitazungumza matukio kadha machache ili niweze kupisha hapa. Haleluya.
Amina.
Tukio la kwanza, Biblia inasema kwa kupigwa kwako Sisi tumepona.
Amina.
Yesu alipigwa kwa ajili yako.
Amen.
Yesu alipigwa kwa ajili yangu.
Amina.
Kupitia damu yake ndio leo tunaeleza juu ya ushujaa. Leo tunamweleza Yesu vizuri zaidi kwa sababu ndicho ukombozi wetu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Kwanza, jambo la kwanza Yesu alichotukomboa sisi ni siku alipofika pale bustanini.
Amina.
Wakati akiwa na huzuni. Biblia inasema alikuwa na huzuni kiasi cha kufa.
Amina.
Alipopiga magoti yake, aliomba.
Amina.
Sasa sisi tunajifunza nini? Mimi huwa nikisoma narudi kwangu. Hili andiko linanihusu nini mimi hapo?
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Nikagundua wakati wa huzuni, kumbe si wakati wa kulia.
Hapana.
Wakati wa huzuni si wakati wa kuomboleza.
Ndio.
Yesu alipopata huzuni, ile huzuni ikampeleka kuomba.
Amina.
Natamani kila mmoja akiwa na huzuni, huzuni yako ipeleke kwenye maombi.
Oh, yes. Amina mama.
Ili umuone Mungu akiondoa huzuni yako.
Oh, yes.
Mwite Yesu aliyeondoa huzuni yako pale Getsemane.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema aliomba mpaka hari yake, machozi yake, damu ikamwagika chini kwenye ardhi.
Amina.
Maana Biblia inasema damu ya Yesu ilinena mema kwenye maisha yetu.
Oh, yes.
Unajiuliza swali, kwa nini ilinena mema?
Ndio.
Nini kilichosababisha inene mema? Na kwa nini?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikagundua wakati damu ikimwagika pale bustanini, ndipo ilipokomboa kutoka kwenye laana.
Amina.
Mwambie jirani laana.
Amin. Laana.
Muulize una laana gani wewe?
Una laana gani wewe?
Leo laana imevunjika msalabani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila ambaye alitamkiwa laana, msalaba ambao ni asili ya wema wote umemaliza laana zote.
Amina.
Tatizo sisi hatujaamini.
Ndio.
Sasa amini leo kupitia fundisho hili. Haleluya.
Amina.
Akalia pale. Jasho likadondoka, machozi, matone ya damu yakamaanisha ya kwamba Adamu utakula kwa jasho.
Amina. Oh, yes.
Haleluya.
Amina.
Ikaenda kukomboa ile laana ambayo ilitamkwa na Mungu wakati bustani ya Edeni walipomkosea. Mungu akakasirika, akasema Adamu, kuanzia sasa utakula kwa jasho na miiba na michongoma itakuzalia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini Yesu ilimpasa damu yake imwagike? Kwa sababu alijua hiyo laana hakuna anayeweza kuvunja isipokuwa ni Kristo Yesu peke yake.
Amina, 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 amina.
Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, wasihiri hawawezi.
Amina. Ndio.
Kristo peke yake ndio aliyomaliza yote.
Oh, yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hatua ya pili, walimpiga piga ovyo.
Ndio.
Wakampeleka, wakamweka ndani. Haleluya. Watu wanapaza sauti, asulubishwe. Kila kelele kwenye maisha yako inayokusumbua, inayokukera, leo Yesu amemaliza hiyo katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina mama.
Wakamvika taji ya miiba.
Ndio.
Wao waliona wanamvika taji, kumbe walimvika taji kwa ajili yangu na wewe.
Oh, yes.
Na miiba na michongoma itakuzalia.
Ndio.
Kuna wakati tunakaa fahamu zetu zinakamatwa, lakini ile damu ilipokwenda kuchoma mwili wa Yesu, kuna damu ilitoka kwenye kichwa cha Yesu ikatamka mema kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio. Aha. Amina. Amina.
Ninao ujasiri wa kujivunia hii damu.
Hallelujah.
Yoyote atakayepinga, mimi ninasimama na kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu.
Amina. Amina mama.
Na leo lazima tumtambue Kristo ya kwamba yeye ndiyo mwamba imara peke yake.
Oh, yes. Amina, amina, amina.
Leo tukiimba damu ya Yesu tutamaanisha, kwa sababu tumejua kwa nini tunaimba damu ya Yesu inanena mema.
Amina. Amina.
Ukisikia maumivu popote, ita damu ya Yesu, itashuka, itakuhudumia.
Yes.
Ukisikia chochote, ita damu ya Yesu. Huzuni ikiingia, ita damu ya Yesu, itakuja mara moja na itaondoa tatizo. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Tunateseka tu, na dunia.
Amina. Amina.
Hakuna mwanadamu anaweza kufa kwa ajili yako, ila Mungu anaweza kufa kwa ajili yako.
Amina. Oh, yes, mama.
Na amekwisha kutukomboa leo. Haleluya.
Amina.
Wakamvika taji ya miiba wakijua wamemkomesha. Kumbe Kristo anasema hamjanikomesha, bali nimekuja kwa ajili ya wanangu, nimekuja kwa ajili yao na nitatimiza haki yote.
Ndio. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakampiga mijeledi, wakamtoa nje, watu wakapaza sauti wakasema, tumtaki huyu, mtoe Baraba na Yesu asulubiwe.
Ndio. Ndio. Amina mama.
Haleluya.
Amina.
Baraba ni nani? Ni wewe. Mwambie jirani, kumbe nilikuwa Baraba. Laiti asingelitolewa leo ningekuwa kifungoni.
Amina.
Wewe unaona hivi vifungo vyote. Kuna mtu anatembea lakini amekufa.
Ni kweli.
Kuna mtu anatembea ana mashambulizi.
Ni kweli.
Kuna mtu anatembea ni kama yuko gerezani tu.
Ni kweli mama.
Yesu amekuja kututoa gerezani.
Amina.
Akasema atolewe Baraba. Baraba anatoka, Yesu anaingizwa badala yako.
Amina.
Kuna maisha jamani. Haleluya.
Amina.
Yesu amekuja kutupa maisha mapya.
Ndio.
Huu ni wakati wa kuishi maisha ya furaha.
Oh, yes.
Ishi maisha ya amani yako.
Amina.
Usisubiri mtu akupe amani.
Amina.
Amani inatoka kwa Yesu peke yake. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Wakati amebeba msalaba.
Oh, yes.
Oh, haleluya.
Glory to God.
Mambo yameanza. Haleluya.
Amina.
Wakati amebeba msalaba, Biblia inasema mara ya kwanza akaanguka, wakamuinua.
Oh, yes.
Alikuwa anamaanisha mwanadamu wa asili huwa anaweza kukosea, lakini Kristo tayari amebeba msalaba wake.
Ndio. Amina.
Akasema mwanadamu hata akikosea nitainuka kwa ajili yake, maana tayari nimeubeba msalaba.
Ndio. Amina. Oh, yes.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka tena.
Hallelujah. Ndio.
Akasema huyu mwanadamu Meggy lazima atakosea tu, wacha niinuke kwa ajili yake.
Ndio. Amina.
Akainuka kwa ajili yangu. Akaendelea mbele tena, akaanguka tena, akainuka tena.
Ndio. Oh, yes. Ndio.
Leo tunao ujasiri wa kwenda mbele za Bwana na kusema, Bwana natubu, sitarudi tena nyuma, nitasonga mbele, nitasonga mbele.
Hallelujah. Oh, yes. Ndio.
Huu ndio wakati.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Usiogope.
Ndio.
Ndio maana Yesu anatupenda sana.
Amina.
Alijua tunakosea mara kwa mara, akasema nitainuka kwa ajili yao. Kwa hiyo tunao nafasi ya kutubu mbele za Bwana.
Amina. Oh, yes.
Wewe njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana narudi.
Ndio.
Narudi, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe Bwana, sasa narudi. Huu wimbo ukiimba umemaanisha hutatulia, huwezi kunyamaza.
Oh, yes. Amina. Amina.
Lazima mwili wako utasheki, lazima mifupa yako itapata moto, lazima hofu ya Mungu itaingia kwako, na utajikuta unashuka taratibu mbele za Bwana, na utamuinua Mungu siku zote, kwa sababu Mungu peke yake anaweza kuondoa ondoleo la dhambi.
Ndio. Oh, yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haikutosha, akaendelea mbele. Mwanamke mmoja akasema, Bwana tunakuhurumia. Akasema, enyi binti za Sayuni, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu.
Ndio. Na watoto wenu. Amina mama.
Kristo anataka tusimame kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya kanisa.
Ndio. Amina. Yes.
Baba amesema tushuke mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wetu.
Amina. Amina.
Dunia imebadilika.
Amina.
Simama kwa ajili ya watoto wako. Simama kwa ajili ya kanisa. Simama kwa ajili ya mchungaji wako.
Amina.
Zungumza kwa ajili yao.
Amina.
Utamwona Mungu akifanya mabadiliko makubwa. Haleluya.
Amina.
Na naamini hapa kuna watu waombaji wazuri sana, kwa sababu wale watumishi wanaelewa nini maana ya maombi.
Amina. Amina.
Tulikuwa nao. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kufupisha, wakati anawaambia jililieni ninyi na watoto wenu, walipomfikisha Golgota, Biblia inasema walimweka kwenye msalaba, wakampigilia misumari kwenye mikono yake, kwenye miguu yake.
Amina.
Maana yake ni nini? Haleluya. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yenu.
Amina.
Damu ya Yesu kila hatua iliyogongelewa ilizungumza kwa ajili ya maisha yetu.
Amina.
Ilitukomboa kutoka kwenye laana kupitia mikono. Chochote utakachoshika sasa kitabarikiwa. Hata kama ulishika chuma ulete, lakini kupitia damu ya Yesu ilishasafisha,
Amina. Amina.
ilishaondoa kila nuksi na mikosi kwako.
Amina.
Sasa tutashika pesa, zitashikika.
Amina.
Ana wingi wa siku mkono wa kuume, utajiri na heshima ni mkono wa kushoto.
Amina. Amina.
Ringa, haleluya. Abudu kana kwamba utaabudu tena, kwa sababu damu ya Yesu imenena mema.
Amina. Amina.
Haleluya.
Angalale chokade.
Barikiwe sana. Haleluya.
Amina.
Akapigiliwa miguu. Hata jana baba alizungumza Zaburi 119 na mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Haleluya.
Amina.
Kumbe neno la Mungu ni taa. Ndio maana alichomwa misumari miguuni ili sisi chochote tutakapopita kuna nuru itatuongoza.
Amina. Amina.
Hatutaogopa tena. Hata kama walitupa, hata kama walinuiza, hata kama walichota mchanga, hata kama walitamka manuizo yao, kwa sababu tu tayari damu ya Yesu ilishapita kwenye miguu.
Hallelujah. Ndio.
Amini ni ukombozi wako.
Amina. Amina, napokea.
Hakuna kuwaka moto miguu tena.
Amina.
Itia damu ya Yesu tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakamuinua, wakamweka msalabani.
Amina.
Biblia inasema Pasaka alihitaji mtu mmoja kufa, lakini kwa Yesu watu watatu walitundikwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haikutakiwa kwa sheria yao. Kwa nini watu watatu? Umewahi kujiuliza swali? Apostle Justin, swali hilo. Haleluya.
Amina.
Uliwahi kujiuliza kwa nini watu watatu wakati ilimpasa mmoja? Ni kwa sababu kila mmoja amepewa chaguzi ya kuchagua mema au mabaya.
Amina.
Na ndio maana yule mmoja akamchokoza Yesu, akasema ikiwa ni mwana wa Mungu, toka hapo sasa ujiokoe na utuokoe na sisi. Mwenzie akasema wewe huoni kwamba huyu hana hatia yoyote? Sisi tulikuwa waizi, sisi tulikuwa wakora, sisi tulikuwa wanyang'anyi, lakini huyu hana kosa lolote.
Amina. Amina.
Akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako.
Amina.
Yesu akamjibu neno moja, akamwambia hivi leo tutakuwa na wewe upande wa Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Unayo chaguzi, una uwezo wa kuchagua mwenyewe.
Amina, amina. Amina.
Chagua mema au mabaya. Haleluya. Heri kuchagua mema kuliko mabaya.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Hatua ingine, Biblia inasema walipomaliza pale, haleluya, Biblia inasema, unajua ile inachanganya.
Yes. Amina.
Haleluya. Hapa imeshanichanganya.
Hapo.
Haleluya. Haleluya. Tusiwe na huzuni, maana leo ni raha tu, tunaelezana, tunakumbushana.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hatua iliyofuata, wakati wameshabishana, Yesu kukatokea ghafla giza.
Yes.
Saa 6. Muulize jirani, saa 6 giza likatokea, na haikuwahi kutokea.
Amina.
Baba unisamehe, sijui napitisha muda. Unipe muda. Haleluya.
Amina.
Ilikuwa ni saa 6. Biblia inasema giza likatokea. Hata wale waliomuua wakashtuka, mbona hichi kitu hakijawahi kutokea?
Amina.
Wakaogopa. Lile giza likaenda mpaka ilipokaribia saa 9. Ndipo Yesu aliposimama mwenyewe, akaingia hekaluni, akapasua lile pazia la hekalu vipande viwili.
Oh, yes.
Ndio maana leo tuna uwezo wa kupaingia patakatifu pa patakatifu.
Amina.
Tuna uwezo wa kutubu wenyewe na kumwambia Bwana nisamehe, nimekosa, nihurumie, nimerudi kwako, sitarudi tena Misri.
Amina. Ndio. Ndio. Aha.
Kuanzia sasa nitakuangalia wewe peke yako.
Amina mama.
Haleluya.
Amina.
Yesu Alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo.
Mm. Amina. Mm.
Leo tunayo nafasi, tunajivunia yeye.
Mm. Ndio.
Ndio maana tunaposema unaweza, ndio maana tunaposema haleluya, ndio maana tunaposema wewe ni Mungu, ndio maana tunaposema mimi nitakuabudu wewe peke yako, tunamaanisha kwa sababu tayari ametupa nafasi.
Amina. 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 Amina.
Ni sisi namna gani tunaweza kuitumia.
Amina. Oh yes.
Uhuru unao wa kuingia mbele za Bwana.
Amina.
Haijalishi uliyoyapitia, bado yeye ni mpole, bado yeye ni mnyenyekevu, bado yeye ni Mungu anayeweza kutusamehe na kuturehemu.
Amina. Mm. Mm. Amina.
Haijalishi tatizo ulilonalo, haijalishi ulitoa mimba mara ngapi, haijalishi uliua, maana kwa kupigwa kwake tayari sisi tumekombolewa.
Mm. Mm. Mm.
Baraba ameshatoka, sasa tunao uwezo wa kuchagua.
Amina. Amina. Oh yes. Ah.
Haleluya!
Amina mama.
Ni neema ya ajabu sana.
Amina.
Ukiwa ndani ya Kristo, anasema umekuwa kiumbe kipya.
Mm.
Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Amina. Mm. Mekuwa mapya.
Naona upya sasa katikati yetu.
Amina. Napokea.
Naona kuna watu wanatubu leo na tutaingia mbinguni pamoja.
I receive. Amina.
Naona hakuna atakayekosa ibada, kwa sababu ni siku special.
Napokea. Amina.
Yaani Jumapili usikose ibada.
Amina.
Kuna watu ambao hawajawahi kusali, lakini siku hii ya leo Ijumaa Kuu, hata aliyekuwa hajasali mamiaka anakuja kanisani.
Mm. Mm. Amina. Mm. Mm. Amina.
Umewahi kujiuliza hilo swali?
Hapana.
Kwa nini wanakujaga Pasaka?
Mm.
Mpaka mama yako hajawahi kwenda kanisani, babu yako anasema nipelekeni kanisani.
Mm. Mm.
Ujue kuna kitu kikubwa sana.
Amina.
Leo wewe umekibahatisha ukiwa na miguu miwili na macho mawili.
Amina.
Mwabudu Bwana, usifanye mchezo.
Amina.
Mungu amekupa hiyo mikono, fanya kazi ya Mungu vizuri.
Amina.
Usizubae ukasema mimi siwezi.
Amina. Mm.
Uwezi, ana watu wengi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu leo ametuleta hapa ni kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Yamkini leo kuna mtu mmoja alikuwa analia, lakini kuipitia kuingia kwetu miguu hii kuna baraka tele, kuna kuinuka tena, kuna kupandishwa tena, kuna kufunguliwa maduka upya.
Mm. Ndio. Napokea. Tunapokea. Tunapokea. Napokea.
Aliyekuahidi ahadi ya kukupa hela atakupa.
I receive.
Aliyoahidi kukupa pesa ya mtaji atakupa.
Napokea, napokea.
Aliyoahidi chochote, huu ndio wakati wako.
Napokea.
Na mwenye mawazo mazuri ya kufanya jambo jema lazima utalifanya, kwa sababu tayari damu ya Yesu imenena mema kwenye maisha yetu.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Nampenda Mungu, maana Biblia inasema kuna mmoja akatokea akamchoma Yesu ubavuni.
Amina. Mm.
Wanasema yalitoka maji kisha damu.
Mm.
Huo ni uzao.
Amina.
Tumebarikiwa.
Amina.
Wakati kabla hajakata roho, alipomwangalia mama yake, akamwangalia na yule mwanafunzi, akasema, mama, mwangalie mwanao na mwanao akuangalie.
Mm. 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 Yes. Amina. Amina.
Haleluya. Ni wakati Bwana anataka tuangaliane, tupendane, tuchukuliane.
Amina. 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 Amina.
Haleluya. Na tangu wakati ule yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana aliongozana na mama yake na akaishi naye.
Amina. Mm. Amina.
Ni upendo wa ajabu sana.
Amina. Amina.
Yesu akusahau kutupatanisha.
Mm.
Na ndio maana Herode na nani wakapatana wakati huo.
Amina. Mm.
Herode na Pilato ndio walipopatana kwenye mateso ya Yesu.
Mm. Amina.
Yesu ni mpatanishi.
Amina.
Haya maandiko hayakuletwa kwetu bure.
Ndio.
Yameletwa yakiwa yana faida.
Amina.
Kila andiko lina pumzi ya Mungu, na kila andiko linatufaa, na kila andiko ni njia ya sisi kuokolewa.
Amina. Amina. Amina.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Haleluya.